Ai, mambo vipi kama kawa? Siku ya leo nataka nikujuze kitu ambacho pengine ulikuwa haukifahamu, lakini leo nitakujuza. Kuna ile nyimbo ambayo ameimba MWANA FA, amesikika. Ile ngoma ina kipande ambacho kinauliza MWANA FA unaoa lini? Alafu kuna sauti ambayo inakuja inasema bado nipo nipo kwanza. Yani MWANA FA unaoa lini? Bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo nipo sana. Sasa ile sauti ambayo ilikuwa inauliza MWANA FA unaoa lini, ile ilikuwa ni sauti ya mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la FLAVIANA MATATA, ambaye pia huyo mwanadada ni mwanamitindo kutokea hapa hapa Tanzania. Sasa mwanamitindo huyo ndiye ambaye alikuwa akiuliza MWANA FA unaoa lini, alafu MWANA FA akawa anajibu kwamba bado nipo nipo kwanza. Naamini kwamba watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba hilo swali ni nani ambaye aliuliza kwamba MWANA FA unaoa lini. Aliyeuliza hilo swali alikuwa anaitwa FLAVIANA MATATA kutokea hapa hapa Tanzania, na huyu mwanadada ni mjasiriamali lakini pia ni mwanamitindo. Usisahau kwamba ngoma hii ya MWANA FA ambaye pia ni mbunge wa Muheza ina miaka takriban kama 10 na zaidi hivi, na producer ambaye aliproduce hii ngoma anaitwa Hami B wa B Hits. Nadhani wale watu wa kitambo kidogo tutakuwa tunaelewana kuanzia miaka 10 kurudi nyuma huko, tutakuwa tunaelewana vizuri. So in case ulikuwa haujui, inabidi ujue kwamba hiyo ngoma mtu ambaye aliweka chorus mule ndani, in case ulikuwa haufahamu, sasa inabidi ufahamu kwamba yule aliyeuliza MWANA FA unaoa lini, ile sauti ya kike yule alikuwa ni mwanadada FLAVIANA MATATA kama ambavyo mnamuona hapo, na hiyo ngoma ilikuwa ni ya MWANA FA ambaye sasa hivi ni mbunge wa Muheza na aliyeproduce anaitwa Hami B wa B Hits. Usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.